Nataka niombe na mtu ambaye unajiona ni mzima, lakini kuna kipindi ulienda kupima hospitali ukaambiwa una ugonjwa fulani. Taarifa ile ilikuondolea amani, ikakufanya uwaze sana na ukakata tamaa, ukahisi kwamba dunia imekuelemea. Ukaenda kupima tena ukaambiwa hauna ugonjwa huo, au ukaenda kupima tena ukaambiwa tena una ugonjwa huo. Lakini kuna hospitali fulani ulienda ukaambiwa ugonjwa huo hauna, na hospitali nyingine ukienda vipimo vinasema kwamba uko sawa, vingine vinasema hauko sawa. Umeanza kukata tamaa, unasema sijui itakuwaje. Nataka nikutie moyo kwamba kuna magonjwa ya shetani ambayo yanatengenezwa kwa uchawi, yanatengenezwa na nguvu za giza. Unaweza ukaingia kwenye maombi na ukayakataa. Kwa kuyakataa tu, Mungu atakusaidia. Utaona hayo magonjwa na kuachia. Kwa sababu ili ugonjwa ufanye kazi ndani yako ni pale mpaka umeukubali. Yaani pale unapoukubali ugonjwa ndivyo unavyopata nguvu. Ugonjwa wote, tatizo lote ambalo linakusumbua, unapolikubali, unaposikiliza habari ya hilo tatizo kwa ukubwa, linazuru mara ngapi, linatesa kiwango gani, linasumbuaje, linauaje, ndio unavyolipa nguvu hilo gonjwa au hilo tatizo. Lakini kama ukijiambia kwamba mimi ni mzima kwa jina la Yesu, huu ugonjwa sio wa kwangu, ili tatizo sio la kwangu, nalikataa, najua litapita, lilikuja kama jaribu na litaondoka ndani yangu, utaona Mungu anakusaidia. Jambo lolote unapolikubali, unapoona kwamba ndio la kwangu, ndio tatizo langu, ndio litakuwa hivi hivi, ndio linapata nguvu zaidi. Amini kwamba Mungu anaweza kukuponya. Mungu ana njia nyingi, anaweza kukuponya kwa madawa, anaweza kukuponya kwa maombi, anaweza kukuponya kwa njia tofauti tofauti, hata kwa namna tu ambayo Mungu amekusudia, unaweza kupokea uponyaji. Nikutie moyo kwamba hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Ikiwa unajisikia ndani yako kabisa mimi ni mzima, lakini vipimo vinadai unaumwa, wakati mwingine ni hila ya adui shetani, ni hila ya mwovu shetani. Unahitaji kukataa hiyo hali. Unahitaji kukataa ugonjwa, ukatae. Yaani sema na ukata, si utaki hii hali, siitaki. Ili tatizo sio la kwangu, sio la kwetu, nalikataa kwa jina la Yesu. Yaani lichukie, likatae, likatae. Na ukienda kupima, inua tu imani yako. Inua imani yako. Sema hili tatizo sio la kwangu, hii shida sio ya kwangu, mimi ni mzima, mimi sina hili tatizo. Haya matokeo nayafuta katika ulimwengu wa roho. Nikienda kupima tena nikaonekana ni mzima, nikienda kupima tena nikaonekana niko sawa, katika jina la Yesu. Kuna mtu tatizo lilianza kidogo, kila ukienda kupima unaambiwa limezidi kuwa kubwa, limezidi kuwa kubwa. Umekubali hilo tatizo, umelikubali kwamba ni la kwangu, ni la kwetu, likatae kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, kwenye Yakobo, naye atawakimbia. Tunahitaji kumpinga shetani, tunahitaji kuyapinga magonjwa, kuyapinga matatizo, kupinga vita ambazo zinainuka ndani yetu kuturudisha nyuma. Pingana na hiyo taarifa, pingana na hiyo hali, kwa sababu imani chanzo chake huja kwa kusikia. Inategemea umesikia nini. Kadri unaposikiliza habari ya kushindwa ndivyo imani ya kushindwa inaongezeka. Kadri unaposikiliza habari ya hilo tatizo, namna linavyotesa, ndivyo linavyopata nguvu. Anza kusikiliza habari za ushindi, anza kusikiliza maombi, inua imani yako, kataa huo ugonjwa, kataa hilo tatizo, Mungu atakusaidia. Nataka nikuombe sasa. Sema, Bwana Yesu, ninakataa tatizo hili, nakataa ugonjwa huu, sio wa kwangu. Ewe ugonjwa, ninakukataa kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa utaje jina lake, uambie nakukataa, wewe sio wa kwangu, ninakufuta kwenye mwili wangu na familia yangu katika jina la Yesu. Anza kukataa sasa. Kataa kwa maombi, kataa kwa imani, inua tu imani yako, anza kuutoa, anza kuuvua. Nami nakuombea, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu mahali ulipo, pokea nguvu, usichoke, usichoke, endelea kukataa. Vua ugonjwa, vua hilo tatizo, likatae, liambie sio la kwangu, ninakukataa kwa jina la Yesu. Hii taarifa naikataa, mimi ni mzima, mimi ni mzima, nakataa ugonjwa, nakataa hii taarifa, nakataa mashambulizi, nakataa kwa jina la Yesu. Ewe ugonjwa ninakukataa, ewe ugonjwa ninakukataa, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, ninakuvua kwa jina la Yesu, ninakukataa kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu kabisa, achia maisha yangu kabisa katika jina la Yesu. Kataa, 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 mtu wa Mungu, kataa kwa maombi. Utaona nguvu ya Mungu inashuka juu yako, utaona wepesi wa kimaombi, utaona ugonjwa unayeyuka, utaona tatizo linaondoka, hayo maumivu yanakuachia, hiyo shida inakuachia katika jina la Yesu. Kataa, kataa, pinga, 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 pinga hilo tatizo, pinga ugonjwa, ukatae kwenye familia yako, ukatae ndani yako. Tunakataa roho za magonjwa.
Tunakataa roho za mashambulizi, haijalishi vipimo vinasemaje, haijalishi tumeandikiwa nini mbele yetu, tunakataa, kataa, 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 kataa. Semesha vipimo hivyo, semesha majibu hayo, semesha dawa hizo, haijalishi adui ameweka uharibifu kiasi gani. Kuna mtu unatumia tu dawa, unatumia tu dawa, maisha yako yamekuwa ni dawa tu. Kamata dawa, ziombee, uiambie dawa kwamba saa hii ni mara ya mwisho ninakunywa, naenda kupona katika jina la Yesu Kristo. Sitaki kuendelea kuumwa umwa tena, imetosha kwenda kupima, tatizo linaendelea, nazidi kuuma, nazidi kuwa kubwa. Likatae, lipinge kwa jina la Yesu. Roho ya hofu, roho ya woga ikuachie, vitisho vya shetani kwamba utakufa na hilo tatizo, kataa. Hautakufa na hiyo shida, hautakufa na hilo tatizo katika Yesu. Na kufungua hicho kifungo kikuachie, hilo pepo la magonjwa likuachie. Nami naamuru kwa jina la Yesu, ewe ugonjwa, toka ndani ya mtu huyu na kuvua kuanzia sasa. Toka moto kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto hapo hapo ulipo. Fire, fire, moto, moto kwa jina la Yesu. Toka. Nateketeza chemichemi ya magonjwa, nateketeza chemichemi ya magonjwa, ikuachie kwa jina la Yesu. Ewe pepo la magonjwa, toka, mwachie mtu huyu. Ewe roho ya magonjwa, toka. Yes, nasikia nguvu ya Mungu hiyo. Nasikia vitu vinachemka ndani yako vinakuachia. Naona kuna pepo aliyekuwa amewekwa ndani yako. Naona kuna vitu ambavyo viliingizwa ndani yako vinakuachia. Unasikia mwili unasisimuka. Unaona kuna vitu vinakimbia. Toeka wewe mapepo ya magonjwa. Yeyuka ugonjwa. Yeyuka, wewe ni roho kamili unanisikia, na kuondoa ndani ya mtu huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kuondoa kwa mamlaka ya Yesu Kristo aliye hai, na kuondoa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, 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 toka kwa mamlaka ya Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, na kupiga na kuamuru toka, lipuliwa sasa, moto toka mbinguni, malaika wa moto, kamata huyo, kamata ugonjwa, tunavua na toa hayo magonjwa, naita malaika wa uponyaji wafanye operation ndani yako, wakuponye, wakupe uzima. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, na kutenga na kila magonjwa, kila visasi, kila malipizi. Toka roho ya magonjwa, toka. Pokea uzima sasa, pokea uzima. Afya yako irejee mara, afya yako irudi sasa, afya yako irejee, afya yako irejee, afya yako irejee, afya yako irejee katika jina la Yesu. Afya rejea, afya rejea, afya rejea katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea uzima, afya, afya. Sema mimi ni mzima. Afya ingie ndani yako, uzima, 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 uzima. Pokea uzima, pokea uzima kwa imani, pokea uzima kwa imani, uwe mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Ita uzima mara saba, ita mara kwanza mpaka saba na itakuwa kwako. Ita tu, ita tu, ita tu mpaka ifike mara saba. Ita, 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 ita mpaka ifike mara saba katika jina la Yesu. Pokea uzima na iwe kwako. Pokea katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni aliye hai akubariki kupitia jina la Yesu, na baraka zote za rohoni na mwilini ziambatane pamoja nawe. Neema uzima iwe juu yako, usiogope, imekuwa. Kila tunaoliomba tuamini limekuwa, na Mungu atakusaidia. Ondoa mashaka. Mashaka ni adui mkubwa wa maombi. Baada ya maombi haya, anza kufanya yale mambo ambayo ulikuwa huwezi. Fanya maombi ukisikia msukumo na amani, rudia tena kupima. Nakwambia ukweli, kulingana na imani yako utapokea na utamtukuza Mungu. Mungu akubariki. Unatamani kusindikiza ibada hii kwa sadaka yako ya hiari, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Ubarikiwe sana. Mitandao ya kijamii yote andika Maombi ni Dawa by Pastor Godwin Ndelwa. Mungu wa mbinguni